Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwaachilia kwa dhamana viongozi sita wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na mbunge Halima Mdee ambaye aliongezwa baadaye. Lakini katika kuachiliwa huko kumetokea sekeseke lingine ambapo wanachama zaidi ya 23 wa Chadema wamekamatwa kwa kosa la kufanya fujo nje ya mahakama hiyo. Tuanze na kitu cha kwanza Stambuli, viongozi wale sita pamoja na Halima Mdee wameachiwa. Kwa hiyo viongozi saba wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameachiwa. Unazungumziaje tukio la wao kuachiwa baada ya sarakasi ambazo zimetokea kuanzia awali?
Tangu wiki iliyopita tulizungumza na tulieleza wazi kabisa kwamba maadamu wamepewa dhamana na mahakama, hakuna njia nyingine yoyote isipokuwa ni kuachiwa kwa dhamana kama ambavyo mahakama imeamuru. Kwa hiyo wachambuzi wote, wataalamu wote wa mambo ya sheria na nini walijua kabisa kwamba leo viongozi wale wote watakuwa nje kwa dhamana. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linaeleweka na wala halina haja ya mjadala.
Lakini sasa ukitazama hawa wanachama viongozi saba wameachiliwa, lakini wanachama wengine zaidi ya 23 wamekamatwa. Na ukitazama kosa ambalo limesababisha wakamatwe ni kufanya fujo nje ya mahakama, kitu ambacho kisheria kinafahamika kabisa kwamba ukifanya fujo nje ya mahakama nini ambacho kitakupata. Kitendo cha hawa wanachama wa Chadema kukusanyika nje ya mahakama na kuanza kushout, kupiga kelele wakishinikiza mahakama kuwaachia viongozi wao ni kuto kujua sheria au ni nini?
Kwanza mimi mwenyewe nimeangalia pale nikashangaa kwamba kwa nini wale wanapiga kelele kwamba mwenyekiti aachiwe, mwenyekiti aachiwe, wakati amri ya kuachiwa ilishatolewa na mahakama tangu wiki iliyopita. Kwa hiyo ni kuto kujua sheria, na ni utoe wito tu kwamba viongozi wao inabidi wakati mwingine wawaeleweshe wanachama wao, kwa sababu kile kitendo walichokifanya pale cha kushauti kwamba waachiwe viongozi wale wakati tayari walikuwa wameshaachiwa ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, na sheria huwa haifungamani na mtu yoyote. Yani kama hujui sheria sio kinga kwamba usishughulikiwe kisheria. Kwa hiyo wangefuata tu mwongozo waliopewa na mahakama. Nimeona pale ndani ya mahakama walikuwepo viongozi mbalimbali. Alikuwepo wakili maarufu kabisa Mabere Marando, alikuwepo waziri mkuu wa zamani Lowassa na Frederick Sumaye alikuwepo pale, alikuwepo Mgeja, alikuwepo meya wa Ubungo Jacobo alikuwepo pale Boniface. Sasa hawa waliruhusiwa na mahakama kuingia ndani ya mahakama, lakini kwa sababu ya umati mkubwa na nafikiri baadhi ya wanachama walizuiliwa kuingia mahakamani wakabaki kule nje. Sasa ama wangekaa kimya au wangeenda basi makao makuu ya chama, alafu kule wakafanya mpango basi hao viongozi ambao wametoka magereza wakawaone kule, lakini kukaa nje ya mahakama na kushauti ni kosa kisheria, na ndio maana ukienda kwenye mahakama zozote zile unakuta kuna alama pale, hata madereva wanaambiwa usipige honi hapa, na ukipiga honi pale na ukakamatwa na polisi ukapelekwa mbele ya hakimu, basi hakimu anaweza akakuweka ndani wakati wowote ule, na ndicho kilichotokea leo. Wale wamepiga kelele pale, polisi wakafanya kazi yao, wakawakamata au zaidi ya 23.
Tukubaliane kwamba wamevunja sheria, lakini ukijaribu kutazama video ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, licha ya wanachama hawa kuwa wamevunja sheria, unaona jeshi la polisi kuna mahali, kuna baadhi ya askari walionekana wakitumia nguvu kubwa katika kupambana na watu ambao hata silaha hawana. Unadhani kulikuwa kuna haja ya jeshi la polisi kutumia nguvu kubwa kiasi kile?
Mara zote sisi wachambuzi huwa tunawashauri polisi kwamba inapotokea matatizo kama yale, hakuna haja ya kutumia nguvu kupita kiasi. Nimeona pale wanaondolewa wale watu na walikuwa wanatoka kwa kusema kweli kwa utaratibu tu, lakini ghafla nikaona virungu vinaanza kutembea, kitu ambacho kwa vyovyote kuna watu watakuwa wameumia na nini, kumbe kulikuwa hakuna sababu yoyote ya kufanya vile. Kwa hiyo tuvumilie, polisi wanatakiwa wavumilie wananchi wale ambao hawajui sheria, basi waelekezwe. Nakumbuka kuna wakati hata kamanda wa usalama barabarani aliwaambia polisi wake kwamba sio lazima kila wakati unapomkamata dereva amevunja sheria umwandikie fine. Kuna wakati unampa elimu kwanza. Kwa hiyo hata pale kwa kutumia vipaza sauti wangeweza kuwapa elimu wale kwamba jamani, hawa viongozi leo wataachiwa, nendeni makao makuu ya chama, Alafu mtakutana nao kule kuliko vile kupiga kelele pale alafu matokeo yake wamepigwa, kitu ambacho kwa kusema kupigwa kule mimi siungi mkono, lakini ni mambo ambayo wananchi sasa wanatakiwa waelewe hivyo kwamba usikiuke sheria kwa kujua kwamba labda utahurumiwa kwa kutojua sheria.
Asante sana Stambuli. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na nilikuwa na mchambuzi wetu Elvan Stambuli, na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine.